Very good afternoon to you, ladies and gentlemen, boys and girls. Welcome back. This is the Boyz Arena YouTube channel. Na kama kawaida tumekuja kupatia match week 9 previews, tuangalie how different teams have performed, and right now tutakuwa tunaangalia Liverpool against Aston Villa, penye tuliona Liverpool waliend their unwinning streak, so sahii tumeona wako sawa, wamerudi on form. But with me I have my co-host and also analyst for today, Osano Frederick. Tutakuwa tunaangalia Liverpool against Aston Villa. Tuliona Liverpool beat Aston Villa 2 goals to nil thanks to Mohamed Salah and also Gravenberch. But unadhani Liverpool wameamka ama ni timu rahisi walipata hapa?
Hatuwezi sema ni timu rahisi walipata kwa sababu ukiangalia Aston Villa, their last match before wapatane na Liverpool, walicheza against Manchester City na wakaweza kuwin that game 1-0. So hapo hatuwezi sema walipatana na timu rahisi, na ukiangalia Liverpool, that game I think they needed to step up na waoneshe kwamba they are still the reigning champions na bado wako in the title race, kwa sababu ukiangalia Arne Slot hadi alikuwa na pressure before that match, kwa sababu tuseme kwa mfano that match angepigwa, tuseme maybe tungekuwa sasa tunaongelea vitu zingine, maybe angekuwa amekanyaga ameenda ama maybe something like that. But I think sasa hapo hivyo tunaweza tukasema bado Liverpool si tusi write off kwanza mapema, kwa sababu ukiangalia wako na squad, wako na players. Kitu tu yenye wanahitaji ni those players to just to click in. Ukiangalia kama kina Alexander Isak, Florian Wirtz, wakipata tu ile form, I think bado ni mapema sana kuanza kusema tuna write off.
Aha, na on matters of form ya players, tumeona Salah amekuwa ameblank for a couple of match weeks, lakini jana tuliona aliweza kufunga na pia akapeana assist. So unadhani Salah shida yake ni nini? Juu last season tulimuona alishine, I think yeye ndio alibeba ile nini golden boot na na playmaker of the season.
The Golden Glove and even the playmaker of the season. Yes.
So I think sijui shida yake ni gani, kwa sababu amekuwa in the Premier League, ako na ile experience. Kulingana na wewe unaona shida ya Salah iko wapi sasa?
I think first thing yenye Liverpool, first mistake yenye Liverpool aliweza kufanya ni kuachilia Alexander Arnold, and you know aliweza kukua key sana ukiangalia even the assist and sometimes hiyo design alikuwa anacheza hiyo on that wing. I think alikuwa na nia hapo Salah, and then tukiangalia pia the passing of Diogo Jota ni kama pia iliweza kuaffect sana, kwa sababu hao watu wawili tu, only those key players walikuwa wa maana sana ukiangalia, na ndio maana uliona Mohamed Salah aliweza kushine that season. But I think this season naona bado itakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia that team wako na big names na you know everybody anataka kuoneshana kwamba mimi am here na lazima nideliver. Ukiangalia Alexander Isak last season alipiga magoals, tukipatana Florian Wirtz ako hapa, tuko na Ekitike. So I think Mohamed Salah this season ako na a lot of pressure and also competition, so sidhani kama atarudi kama ule tulimwona last season.
Aha, si we wind up sana. Liverpool tumeona sahii wako back to top 4. Unadhani wanaweza get back to contending for the league ama tuseme mambo yao hii season imekaa vibaya?
Mambo bado sioni season ijakaa vibaya kwa sababu ukiangalia saa hizi tuko in match week 10 na tumeona yenyewe wamepigwa game nne. Imagine team inapigwa 4 goals, inapigwa like 4 games in a row and just winning their next match, unaona washarudi top 4, na I think saa hizi wako na 18 or 19 points. So hii inakuonyesha bado ni kumaanisha kuna mtu mwenye ako hapo juu, ni yeye ndiye akeep hapo hivyo hiyo momentum yake. Akijaribu tu kulose kidogo itakuwa ni hivyo.
Aha, sawa. So that's all we had in stock for you from the Liverpool against Aston Villa. Pia Liverpool watakuwa wanaingia champe pale against Real Madrid.
Real Madrid, yes.
It will be a very interesting match. Tutakuwa tunaona vile itakuwa inachezwa, but
And we'll be bringing you the preview. Yes.
in the meantime that's all. Keep it locked.